Form 4, jikaze, jikaze, kwa sababu mi nakupatia basari mara mbili, kumaanisha wewe ukijikaza, akiwa mtoto wa day school, huyo mtoto ako sawa, hawezi fukuzwa na atasoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia niombe walimu wa form 4 msiwaweke sana pia kwa barabara. Ni kumaanisha wewe pia shule yako umeamua hautaki watoto grades, we bora walipe school fees.
Mhm. Perform vizuri. Mhm.
So tuangalie tu balance yote, sababu matatizo ndio yapo, lakini pia kuna wazazi wengine wanastahili waangalie sana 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 sana.
Hapo hapo hii manake hii basari ambayo umekuwa ukitoa ni kupitia hiyo CDF, lakini umesikia mjadala ambao umekuwepo, maswali yakiulizwa kwamba unakuta hii hazina wanasema irudi mara kwa national government, wengine hapana, wache iende kwa county government, na kumekuwa na vikao ambavyo vimekuwa vikiendelea na ni watu waweze kuelewa sana sana, maanake kuna watu hawajaipata kuelewa, hata Wakenya wa kawaida hawajui CDF inafaa kufanya nini na nini ambayo CDF maanake ni hazina maalum.
Ndio, ndio.
Zamani CDF ilikuwa inafanya kila kitu, ijenge choo, barabara, hospitali, nini, lakini nafikiri tuka streamline, tuiangalie tu kwanza umuhimu wa hazina hii kabla tujadili, tujue iende wapi ama isiende wapi.
Ndio. Yes.
Mm-hmm.
Sasa wajua Ateya, ni kweli venye umesema, watu wengi huwa hawaelewi kabisa hii hazina. Hazina hii ilipotengenezwa na ilitengenezwa na Engineer Karue, ilikuwa wakati huo kwa sababu gani? Hela za kutoka national government nyingi hazifiki mashinani, na ndio wakati huo ulikuwa unaona zinafanya vitu mingi, lakini wakakuja sasa, wakati tulikuja tukapata devolution, tukaangalia ni functions gani zimeenda county na ni functions gani zimebaki kwa national government. Ikawa sasa wabadili ile act ya NCGDF ishughulikie masuala ya national government, kwa sababu haswa elimu, security na social protection. Social protection inaweza kuwa usaidie wale wakongwe pengine kupata tuseme kwa mfano SHA wapa hivyo, na msaidie hasa vijana kwa polytechnics. Na tukabadilisha kabisa vipengele zote. Nakumbuka wengi wameipigania, wanaenda kotini, lakini mara nyingi mimi wanasema kabla hujaenda kotini, si ukuje mashinani wakupatie maono.
Mm-hmm.
Juzi watu wamekuwa wakitoa maono, mbona wale mnakimbia kotini? Ungekuja pale pia wewe useme maono yangu ni kwamba sikatai hii NCGDF, lakini naikataa kwa sababu ni ya mbunge. Tukabadilisha vipenge. Kwa saa hizi mimi mbunge haswa sina lolote nafanya na NCGDF. Manake yangu ni kuhakikisha kuna usawa kwa ugawiwaji wa hizo hela katika shule. Ni shule gani iko na haja kubwa kushinda hii ingine, pengine imetengenezwa vizuri, hii bado. Pia tunaangalia kwa hiyo miaka ni shule gani imepata hela nyingi, maana unakuta kuna wakati shule moja inapewa hela nyingi sana na zingine zinanyimwa kabisa.
Mm-hmm.
Sasa ukikuja kwangu, nitachukua kwangu mfano. Nilipoingia nilikuta Kilimani walikuwa wamepewa kabisa usaidizi mwingi na NCGDF.
Mm-hmm.
Shule kama Gatina, Kawangware zilikuwa ziko chini kidogo. Nikaamua nitafanya usawa, lakini affirmative action itakuwa katika Gatina, katika Kawangware, katika Muslim, ili hizi shule na HGM zijiinue, maana pia zinabeba watoto wengi zaidi. Na tukaanza na Gatina, huko tumejenga madarasa 16 na nikafanya renovation shule mzima, na nikahakikisha pia tumeweka kabro ili watoto wakifika shuleni angalau ile matope wanakuta shule ni environment ya kusomea, na wangependa environment kama hiyo. Hiyo tumefanya. Haya madarasa yamekuja kusaidia sasa junior secondary. Tukakuja tuko Kawangware kwa hivi sasa.
Mm-hmm.
Kwa hivi sasa Kawangware tumejenga tena 18, tunamalizia. Mheshimiwa Rais akaja, unakumbuka Nairobi. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Nairobi?
Kwa sababu Nairobi mtoto anasoma kwa shule ya mabati. Wale wanaenda kotini sijui kwa nini hawaulizi mtoto anafanya nini Abed School. Heri angeanza na hiyo kwamba kuna shule ya watoto 70, asubuhi ni shule, saa 10 itakuwa ba ama kanisa, kesho kutwa hivyo mtoto aje. Wewe unaenda kotini, mbona tusiangalie haya maswala yote? Jambo la tatu ni kwamba hela zikikuja Ateya zinakuja kwa fund manager, zikitoka kwa fund manager hata yeye hana ruksa ya kutumia, ako na 6% peke yake ya kuangalia mshahara yake ya clerks of works wake, accountant wake, wale receptionist na dereva wao na ile kamati yenye inafanya hiyo kazi.
Mhm.
Hela zote hata kamati wataenda kwa shule. Shule ndio iko na mandatory ya kujua kwamba project inakuja kwetu, hela zitakuja kwa account ile mwalimu ndio signature.
Mhm.
Sasa ukipata mtu anasema zinakuliwa, kumbuka zitakuwa zinakuliwa na mwalimu na mbunge pengine.
Mwalimu.
Sasa mbunge umeenda kuchanganya mwalimu.
Mhm.
Sasa hapo ndio utaniambia venye zinakuliwa. Bila hivyo wewe sijui utaendaje kwa mwalimu na kamati ile ya shule umuulize unataka zile pesa zilikuja zitumiwe. Utakuwa unafanya uongo. Na ndio maana mimi huwa nasema, na si ati kwa sababu mimi ni mbunge, kwamba heri hata za kaunti zingefanywa hivyo, kwamba zinakuja constituency, kuna kuwa na kamati mandatory, lazima kuwe either na mtu wa hiyo mwenye wote wamesema huyu tunamwamini kwa project yetu itafanywa, kwa sababu DCC pia anakalia hii kamati.
Mhm. Aha.
Sasa unashindwa venye watu wanaizungumzia na shida ya ile tunaona ama mimi naona ni kwamba ukiwa mbunge mzuri, ukiwa mbunge accountable, utabadilisha eneo lako la bunge. Shida ile tulifanya sisi wanabunge ni kujenga mashule mengi sana. Sababu gani?
Oh.
Nataka nikiwa mheshimiwa niwe na shule, niwe na hii. Hiyo ndio tulifanya makosa kubwa, kwamba unapojenga hizi mashule mengi hauangalii zile parameters kwamba nitahitaji walimu wa NTSA, NTSC, nitahitaji hii, nitahitaji. Sasa wewe wajenga tu shule, mwisho unakuta ukienda maeneo ya nyumbani shule iko na watoto 200, 150. Sasa tumeanza CBC ya tena. Junior secondary kwangu, tuseme kwa mfano, shule moja iko na zaidi ya watoto 600 already.
Mhm.
Hiyo ni junior secondary. Na mi najua kufikia next year, wakati watu watakuja kuelewa CBC vizuri kwamba ni lazima ufanyie mahali shule iko na vifaa vya kutosha, shule iko na laboratory iko, utakuta kwa year 6 watoto wengi watakuwa wanarudi kwa hizi public schools, kwa sababu sasa tunaenda senior.
Mhm.
Na mi naomba serikali kwa hii senior msijaribu kutufanyisha ile siasa tumekuwa nayo kwa 844 kwamba kuna watoto private sijui nini. Assessment ni moja, hatutaki kujua mtoto mgani mwerevu mjinga, hakuna kwa CBC. Wote wako na uwerevu wao, si tumesema hivyo? Si tuna assess, si wewe uko na mtoto, mimi niko na grade nasoma, naona ako na assessment hii, assessment hii. So sikuja kuniambia hii shule iliperform kushinda hii in assessment. Msijaribu hiyo Ministry of Education. Tunataka kutoka katika hiyo upuzi. Watoto wote ni usawa, wako na equal opportunities kwa education, na ndio inaleta mtoto wa maskini tajiri kwa meza. Ile tunataka kuona ni wangapi wamefanya assessment mzuri na wanakuja Kenya High maybe kufanya all subjects, kufanya science subjects, ndio tunataka kuona. Jambo la tatu, hii CDF yenye tunapigana, si tutengeneze framework.
Hakuna mtu anakataa iende wapi. Yangu mi nakataa kwa sababu lengo moja, hujatengeneza framework, hujasema inapo, kwa sababu inaweza rudisha kwa serikali kuu. Nani alikuambia serikali kuu itakurudishia? Ati itapeleka mashinani? County we ushaona inaitwa ECD.
ECD.
Ushawaiona model? Kuna county ishatupatiako model ya ECD yetu in the foundation ya hii CBC, kwamba umejitolea ukajenga ECD yako ikuwe model ya every governor. Akiingia kaunti yako anazosema hii ndio ECD tunahitaji ya kutengeneza foundation ya mtoto wa CBC. Gani? Tunaenda miaka 15 ya devolution. Nani ashawahi? Nani anajali watoto? Hata kama Mwamlima Sakaja sana, angalau alifikiria chakula. Ndio mkaanza kuamka mnataka kutengeneza chakula, uji. Lakini kwa wale magavana walianza, uliona? Ile shida ingine tuko nayo na sitaficha, huwezi kuniambia saa zile tunakuja kuangalia maeneo yenu, kwa sababu niko kwa kamati ya NCGF. Sasa tunakuja maeneo yenu kuangalia mashule. Kama ni maeneo ya Northeastern, maeneo ya Turkana, maeneo ya Pokot, unaambiwa mtavamiwa. Kwani saa ile unachukua pesa ya NCGDF, au tuambiangi utavamiwa ukijenga shule? Hiyo wanasiasa wawache hiyo. Hiyo ndio mchezo mbaya, kwamba unaona kwa runinga shule Turkana ni kwa miti. Kwa nini? Sasa hapo ndio tunafaa kuangalia na tukubali ni makosa kubwa. Alafu ile ya kuumiza zaidi, wewe umekuwa mbunge miaka 20 bado unajenga shule kama Elachi. Kivipi? Ni makosa pia. Wewe unafaa uwe na model. Saizi wewe unafaa uwe sahi unajenga malaboratory, si unajenga shule. Miaka 20 mimi mbunge. Hata wewe ukikuja kuchukua baadaye, hakuna mashule utakuwa unazungumzia. Utakuwa unazungumzia kuvalisha watoto wetu uniform, wawe wote wasafi, kwa sababu kuna wale hawana. Kama mimi saizi naomba wale wanaweza, we nenda Gatina, angalia uniform ya huko. Usiulize mtoto saizi, enda tu kwa fundi atakupatia grade ya mtoto wa grade 2, grade 3, grade 4. Tafadhali wapelekee viatu zile mko nazo kwa nyumba, zile hamtumii, tafadhali zile za rangi nyeusi nipelekeeni kwa mashule huku. Hiyo ndio watoto wa unapata, ndio wanaenda hizi shule, unasikia abet. Sababu kuna mtu anakuja anakuambia ako na sponsor. Juzi nimetoa mtoto Dagoretti Mixed, alikuwa na 382. Nikauliza basi tuko karibu kumaliza maisha ya huyu mtoto. Ako na energy gani ya kusoma? Na wale tunajua tunasaidia walikuwa ndio wako chini sana, tumewaleta tuwasaidie. Nikamrudisha, nikaenda nikamwambia Mwalimu Precious Blood, huyu ni mzigo wangu, huyu ni mtoto mwerevu sana, kusomea hapa itakuwa makosa. Mheshimiwa Rais pia akatusaidia. Iko shule nataka uende siku moja tena uangalie hiyo booth PCA school. Ukiangalia hivi kwa hii century, ile shule ya colonialism ilijengwa ya Alliance. Sasa hiyo ndio the new Alliance tuko nayo pale, a school of excellence yenye iko na vifaa vyote, music. Yani ukisema sasa watoto waende wajifunze CBC, kama ni music tutakuwa tunaenda tunaomba pale, kama ni swimming ni pale, basketball, indoor games. Walijenga na imejengwa tena na nani? Ndio na Jalas, lakini akasaidiwa na wazungu. Sasa mimi nataka niulize sisi Waafrika, kwani vile vitu tulijengewa na wazungu, sisi hatukufikiria maisha ya watoto wetu? Maana nikiangalia Nairobi School, wajua ni mzungu aliwacha hiyo shamba yote. Hata Lavington, waona Lavington, ukiisimamia vizuri hii Lavington yote primary, kuanzia mahali iko watu wamegrab wote, wamejenga manyumba mzuri mzuri, na sitawataja majina, lakini wajue didi ilitoka yenyewe, mlichukua shamba ya shule.
Na kwa sababu mlichukua shamba ya shule na tutaki kupigana sana, haswa wale wamekuwa wa zamani, ni kwamba saidieni hiyo shule ijijenge. Walichukua shamba ya shule, wasichana wamekulia Lavington chini ya mti Nairobi. Juzi ndio nimeanza dining chini ya mti Ateya, na watu wamechukua shamba za shule pale. Unakuta mpaka shamba ya shule inakwambia iko end to end, kwa sababu wazungu walikuwa wameiwacha hivyo kutoka juu mpaka St. Austin. Unajua ni shamba ya shule ya Lavington hiyo. So mtu mwingine atakwambia iko Msomali mwingine, kwanza huyo tunavurugana kweli. Yeye alikuja, yeye akaamua, yeye ati nyumba za quarters za teachers ziko huko ndani na we shamba yako ati ililetwa mpaka huku. Namuuliza, kwani shamba ilikuwa W? Wewe vipi wewe mtu? Na nikamwambia iko siku, ipo siku nyumba hizi zitakuja chini. Na kuliko zikuje chini, tutazichukua tupatie walimu hao wanaishi ndani. Ndio watu wajifunze adabu kidogo. Lakini ya muhimu yote, kama haingekuwa tena, hey, Kenya hii nakwambia watoto wangekuwa wote wanasomea wengi chini ya mti. Kwa hivyo yule anayesema haitaki, tengeneza framework ya kuhakikisha hizi hela zinaenda bado kwa shule. Nenda uangalie jinsi tumejenga NCGDF shule, classroom, na jinsi juzi national government haswa ministry wamejenga shule zao. Ministry inakuja hata hakuna waya, hakuna nini, unajenga. Nairobi ukijenga hivyo na hakuna hata ardhi, unatarajia hiyo mjengo ikuwe namna gani? Sa mimi nilikuwa tuna partner na shule, wale wanakubali, silazimishi, manake kuna walimu wengine unamwangalia hivi ako anakuambia yeye ako retire, anaelekea retire. Na nataka kuambia Ministry of Education, haswa TSC, usijaribu kuleta mwalimu mwenye anaenda retire in the next one year kutufanyia CBC. Wewe leta mwalimu mwenye tunaanza na yeye kwa shule. Huyu wa retire, we peleka kwa ministry, peleka kwenye utapeleka, afanyie huko kazi. Lakini mwalimu wenye tunahitaji saa hii ni wale wa kusaidia hii first CBC yenye inaingia senior schools, kwa sababu ukisha kutuletea mwalimu hana haraka ako unaongea tea na sisemi ni wabaya, mimi walimu wangu ni wazuri, tumeshirikiana, tumekubaliana. Kuna kwingine nakuja nakosoa, wanaelewa, lakini nakwambia umeenda kufanya saa zingine tour. Nilienda siku ingine Nyamira, nakuta mwalimu ameketi na watoto wale wadogo hivi, na sisemi na ubaya, anasukuma kaa, tumesimama. Juzi mwingine tukawa mahali kwa chama, nikasikia mwalimu tena ni shemeji yangu akatoa sampuli ingine. Siku hizi wanasema keep quiet like flat tire.
Ala.
Sasa siku hizi naambia wewe kuwa flat tire.
Ala.
But nikasema hii masomo ni gumu. Wajua hii masomo ya siku hizi people wanaifanya pia na stress. Wajua walimu wetu Ateya walikuwa walimu wa kujitolea, hakuangalia mshahara. Alikuwa na wakati wetu mwalimu wetu hakuangalia mshahara, yeye alikuwa anaangalia ile legacy, atapataje aone Elachi amesoma that huyo mwalimu huyo ndio siku hizi naomba walimu, ule aliyekufundisha si umuige tu kidogo kidogo tu, uingie class.
Yeah, those years.
Naangalianga mwalimu wa Lavington Primary, Mr. Uma, huyo sasa ndio kama mwalimu wangu ule alikuwa za passion, ako na passion. Kuna mwingine mwalimu Jane. Jane ako na passion ya shule yake, aliikuta zero in 8 months ukiangalia, na mwalimu wa State House Primary saizi. Wale walimu unaingianga hiyo shule unajiuliza, ungekuwa na watano kama hawa utatoboa. Mwingine ameletwa juzi Kawangware, anang'ang'ana, anakuta wazazi wako hivi, lakini anang'ang'ana, anaelewana, lakini usafi ameanza kunyorosha. So ile nataka niseme, na si ati sikuwa mwalimu. Kumbuka nikimaliza nilikuja kwa ni Mama Mary Akaniweka makini. Nilisomesha watoto wa Jirongo sababu wakati huo walikuwa middle school, hapo junior middle. Na wengi wa leo nakutana na hao. Kwa hivyo ile ninasema ni kwamba yote tutasema mwishowe ni mtoto. Mtoto huyu wa tunasema ndio wa kesho, ndio tunaomba Mungu tumtengenezee shule yake iwe ya shule yenye ataangalia. Ile naomba waheshimiwa ni kwamba tunapewa na nafasi ya kuhakikisha maeneo yetu tumejenga mashule mzuri, tumejenga security mzuri, tumejenga maofisi ya DCC nzuri na ya machiefs, na kulinda wananchi na kufanya public participations hizi tunaambiwa. Lakini la muhimu, na ningependa sana hata magavana wajiulize, Ateya, we ushaona master plan ya kaunti zetu? Moja, venye Kibaki alitufanyia Vision 2030. Kwa nini magavana hii story yote tunaonanga, oh, tuko na devolution conference. Hata wale wanaendanga kufanya consultancy na nini, kwa sababu hizo ndio vitu sisi hupigania. Hakuna wale walijitokeza venye China iko na ndio tunaendanga ma benchmarking mingi hii nchi. Si unaona China wako na master plan yao kwamba kila province yao ikuwe na kitu similarity, isiende moja inaenda kwingine ingine huku. Kenya hatuna. Tunataka kuchukua education lakini hamjatupatia master plan ya kusema ukikuja Nairobi iko hivi ndio, lakini kuna zile vitu nikiingia Mombasa naziona, ukiingia Kakamega unaziona. A similarity of a country, kwamba mimi nikiwa wa county 47 hata yule ako 001 anaona bado niko Kenya. Sasa leo hii najua kuna kaunti zingine hata kidini walibadilisha, huwezi kuwa Mkristo huko, na mtafunga muende kwanza mswali. Hiyo si it is, hatuko religious state, tuko inafaa iingie kwamba tulikubali na preamble, sisi tuko wa Kenya wa dini zote. Kwa hivyo usifanye kwingine kuwe kugumu sana, lakini tumeziwacha zinaendelea kuwa kugumu sana sana, na inafaa iangaliwe kwamba kazi ya serikali ni ya serikali na si kila mtu atakuwa wa hiyo dini ndiye afanye kwa hiyo serikali. Ikuwe uwazi hivyo. Hatujafikia hapo, magavana wenyewe hawashughulikangi kuiangalia. Sasa wameenda kwa baba wakamwambia, hawa waheshimiwa, saa yote kila mwananchi anasema ile tunaona kwa ground ni hii tu ya NCGDF. Hiyo ndio ilileta hiyo shida yote, hakuna shida ingine ilileta. Yes, kwa sababu ni ukweli. Na kwa sababu gani? Hao wamekataa tu kuchukua hii structure na kusema mimi nitakuwa na 30% yangu ama 40 inaingia development, na iingie development ya ukweli, si ile unaenda unakuja unaamua leo nitalipa Ateya, pesa ilitoka ya Ateya lakini italipwa mtu mwingine, alafu bado unataka ya education. Si utaamua shule ni hii itajengwa na hii si itajengwa. Hiyo hatutakubali Ateya. Na mimi sitaficha, His Excellency Prime Minister ako na nia nzuri sana ya devolution, lakini nitamwambia kabla ya NCGDF haijaingia huko, wacha tuwafanyie framework. Kama ni kweli lazima iende. Na amesahau kwamba leo yeye ndiye anatutetea. Je, tukipata rais mwenye hajali hizi vitu kutaendaje wakati huo? Si ataamua hii ni national function, ni mpaka uchange hii function. Yes, ndio uchukue hiyo pesa. Kwa hivyo national government inaweza baki na hiyo pesa ianze kufanya vitu zingine. Na mimi nimesema kama ni kubaki, ilipe pending bills ya Wakenya wale wameumia miaka hii yote, wametoa matenda zao kwa hii ma national government, kwa hiyo ma county, na wanalia, wanachotwa, wanaauctioniwa. Itakuwa a special fund to pay pending bills for Kenyans.
Are they participating? Unajua kuna wakati mwingine wote tunasema tu participation, participation, lakini unapata vikao vingine Wakenya wajitokeza.
Wengi sana, wengi,
Wamejitokeza?
wengi sana.
Mhm.
Yeah, kwangu wamekuja wengi na walikuwa nakuja kila siku, na nikahakikisha mimi mwenyewe nisikue hapo wasije kusema oh, ulikuwa umewaambia.
Mhm. Ehe. Ehe. Mm. Mhm.
Yangu niliwacha wenyewe waje waseme.
Mhm.
Kuna wale walisema na tume document vizuri kwa wale wote wamesema, kwa wale walisema iende kwa governor na kwa wale walisema wao bora wapate.
Mhm. Mhm. Bora wapate.
Bora wapate.
Lakini pia unajua kuna watu pia wamesema, nasikia senator anataka pia akao hazina yake, MC anataka hazina, ama zipo tayari.
Wajua ningekuwa gavana hauna maana kupigana sana na hiyo vitu.
Mm.
Wajua usimamizi ni mtu.
Mhm.
Shida ya Kenya ni kwamba tunaweka sheria nyingi sana kwa sababu hatuaminiani hata kidogo. Sasa lazima iwe ndani ya sheria, maana hatuaminiani.
Mhm.
Tungekuwa tunaaminiana na tunasema hii ni ya kusaidia nchi, hatungekuwa na hii kelele yote tuko nayo. Hiyo ndio shida. Alafu tunaweka sheria wenyewe tena tunarudi kuenda kwa koti kuuliza watufafanulie sheria.
Interpretation.
Yeah. Oh, mara hii mara hii. Kitu yenye iko kwa sheria vizuri, bado unapigana, oh, hii pesa. Mimi ningekuwa saizi kwa hii miaka 15 ile tungekuwa sasa tunachambua kabisa. Wajua ni devolution.
Mhm.
Ili tujiulize kwa hiyo miaka tufanyeje kuitengeneza vizuri zaidi, ama tuifanyeje kujua kama kweli tulifanya vyema. Lakini sisi ni kama waoga sana kuface shida zetu.
Mhm. Mhm.
Unasikia uoga hata kuisha. Kwani kuna ubaya kuangalia na kusema tulifanya vizuri, tulikuwa tayari, nchi ilikuwa bado ni changa, ama tulikuwa tayari kwa kufanya hizi 47 counties.
Mhm.
Leo hii ukitaka kuiguza utasikia venye kila Mkenya ataamuka. Oh, yetu huiguzi. Lakini tunafaa kuiguza economically.
Mhm.
Tubakishe ndio the counties, lakini lazima tuseme economically kwa hii region i grow, ni lazima we cluster into a region of economic sense ndio i grow, ndio watu. Alafu turudi tukubali tulitaka kama ni Kakamega, sasa mi nafanya tu Kakamega kazi. Kwa hivyo nasoma nyumbani, namaliza nyumbani, day school, namaliza, napata kazi Kakamega.
Mhm.
Hiyo ni Mkenya mgani? Ndio maana wewe ukiona Mkenya wa kule mwingine unampoint.
Mhm.
Tunafaa kukubaliana, huyu Mkenya anaweza enda huku afanye kazi na ule mwingine atoke huku aende kwingine afanye kazi. Angalau 2 years fanya kazi kwingine alafu rudi.
Mhm.
Mbona mzungu alivyotupanga aliona hivyo ndio ilistahili na ilifanya kazi vizuri sana, because mimi nikiarrive huko sina interest yoyote. Kwa hivyo sitachukua pesa nikuje nijenge nyumba Karen, nitawatengenezea kwenu, niwache kukiwa kuzuri. Lakini hii ya kufanya unatuma pesa hizi za devolution, sasa niambie kwa kweli, na si ati na ubaya, ziko kaunti zingine leo kweli zingekuwa zinalia hii matatizo yote kwa ile pesa ya mgao wamepata ya kaunti kwa miaka 10. Unastahili kuwa unaongea swali kwa kweli mbele ya Mungu, lakini unakuta bado watakuambia hawana maji. Unajiuliza, bilioni 10 kwa mwaka, haijalishi inakuja lini, inajalisha plan, sababu mwishowe inaletewa. Iko mtu anasema iko pesa yake imebaki huku national government kwa hiyo miaka 10. Iko mtu anasema iko pesa anadai, si anadai hizi za sasa. So hizo zote zipokuja, mmefanya nazo nini jameni? Mmefanya nazo nini kina mama na vijana kwa hizi? Lakini wacha niseme leo hivi, wajua kila siku tunakuja tunasema corruption. Corruption siku hizi nimesema ni ya kifamilia.
Mm.
Maana wewe Ateya kwako ukipanga nyumba gari 10, nyumba sijui ngapi, watoto wako hawakulizangi, "Dad, what work do you do?" Si wanauliza?
Yeah.
Because yeye anataka aenda afanye hiyo kazi, aone tu hizi hela venye zinaingia, sivyo?
Hata unafanya kazi wapi? Mm.
Sasa unakuta tunasema oh, mara hii mara huu. Hebu jiulize, nimetengeneza kwa mfano borehole. Kesho we Mkenya umekuja umeng'oa, umeenda na mota yote na kila kitu.
Wewe na ule anaiba juu amfanani? Wewe umemaliza wananchi wote. Hiyo maji haikuwa yako, ilikuwa ya watu wote. Hebu jiulize manhole. Nataka kwenda kwa vitu vidogo vidogo vyenye watu hawaongelei hata siku hizi. Nataka turudi. Ndio maana turudishe maadili yetu kwamba wewe manhole imewekwa pale green, pale mahali matatu zinaingilia pale, si ndio? Green Park. So manhole zimewekwa usiku, zimebebwa zote tena. Nani anaenda kununua? Mtu mwenye ana hela analala Runda, sababu yeye anafanya scrape. Anakufanya uibe wewe pale manhole. Wewe kesho yake Mkenya mwenzako anakuja anavunjika mguu kwa manhole. Maana aliwacha ikiwa na nini? Na ile slab yake ya kufunikia. Na alafu kwa tenda tutakuwa tunasema tutengeneza manholes. Si kweli? Lakini hakuna mtu anajiuliza kwa nini in 6 months ulirudia. Unajua saa zingine mimi husema tunafaa tuna test hizi samples zote. Then tunaamuka.
Ndio mnakumbuka we?
Ni vizuri because mimi sina shida. Kwa kweli mimi ningelipenda ni ukiniuliza nione mtoto wa Kenya ako shule, period. So hata iwe na gavana, sijui iwe na nani. Si mimi nitafanya kazi zingine. Nani alikuambia mbunge hata kutafuta njia nyingine ya kusaidia mwananchi wake? Kwani unakaa katika nyumba inatengeneza bajeti, unashinda kutengeneza hela za kusaidia watu wako? Tunatoa education na tunaingia kitu kingine.
Yeah.
Na tunasaidia huko. Because hii ni ya national government. It's a fund for national government. Si ya county. So watu waelewe hivyo na tusikosane kwa hiyo. Hii ni bunge ya tu wanatengeneza framework. Mheshimiwa Rais akitaka leo kueneza stima, si tunaeneza. Next time tunakuja tunaangalia nini ingine hakifai ya national government, si tutaeneza. Si tutaendelea tu kufanya na tutawacha education. Lakini wewe kama unatupeleka kotini, siku moja nilikuwa nimesema nitakuja nichukue watoto wale wote nipeleke niwaambie huyu ndio huwa anasema ziende. Hebu mwambieni awasaidie sasa.
Yeah.
Because sisi wenyewe ndio tuliharibu nchi. Na si leo, na si miaka mbili, miaka mingi. Kufanya wazazi huwa wanatafuta hizi vitu zote ni sisi wenyewe wa Kenya. Na ilifanywa wakati kabla tukue na nia njema ya kusaidia kila pembe la nchi. Hii ni fund peke yake inaendanga across the country bila kuangalia ulipiga wapi kura, ulifanya nini. Sasa we Mkenya unataka kuitoa. Hii ingine hata gavana anaangalianga kama alipigiwa kura na hiyo eneo. Hamjajua. Ndio maana barabara inasapangula, ukuta imeharibika, imeharibika. Hiyo sehemu hawako nipigia kura. Hii ndio peke yake utakuja na mtu asikuulize, bora ulifanya wewe ni wa Dagoretti.
Gavana basari.
Because
Basari.
ilipokuwa ya wabunge mbona tulikuwa tunasema ni nyingi? Si kila mtu aliona hiyo ndio nia njema, lakini ubaya ya gavana kama saa hii kabla hata ya control of budget akuje kulia. Wajua kuna watoto wana madeni hata ya miaka 2. Kwani control of budget alikuwa amesimamisha basari zao? Alikuwa amesimamisha hata. Si juzi ndio amekuja kuona kumbe haziendi kufanya ile kazi.
Inaendelea kazi ile.
Controller hakusimamisha na ubaya. Alisimamisha kwa sababu hiyo framework pia inaanza kutumiwa vibaya na hawana hata framework. Na kwamba in 2 years unakuta wazazi wanakwambia tuko na balance shuleni, tutafutie gavana. Sasa hizi kwani tunajaribu kuangalia wale watoto walikuwa werevu sana, tuanze kuwachukua tena. So kabla hatujaanza hata kusema NCGDF irudi, tunaweza anza kuanza kuona kwa nini wewe ulibaki na deni ya mwaka mzima ya last year shuleni ya mtoto huyu anadaiwa shuleni. Lakini nikienda kumalizia tena, wajua nilipoanza mwaka nilianza na literature na nilifanya makosa. Nilisahau kwamba literature ni sisi tulisoma. Sisi ndio huwa tunafanya mafumbo. Nikasema sasa sababu nimejifunza adabu yangu, siwahi fanyia Mkenya fumbo, we sema tu. Sasa nitakuwa nasema tu. La muhimu, naona hii nchi yetu, shida si hata ni rais mgani atachukua nchi. Shida Ni sisi wenyewe tujiangalie kwa kioo, kuanzia sisi hadi kanisani hadi wapi, tujiangalie, tujiulize, mimi Mkenya nimefanya mangapi mazuri na mabaya kwa nchi yangu? Nitafanyaje nitende jambo moja lizuri kwa nchi yangu? Ukianza hiyo, wajua ndio tukuje tuanze kuona matunda ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Ile civic education yetu yenye civil society tulikuwa tunafanya, hatukuwa tunashughulika pale juu kunaendeleaje. Tulishughulika wewe Mkenya, nia yako njema ni gani kwa nchi yako? Kivutha Kibwana walikuwa wanatupelekesha, una understand uzuri wa kutengeneza nchi yako iwe bora. Siku hizi tumesahau, tuko tu pale juu. Oh Mheshimiwa Rais, oh Mheshimiwa Rais. Na tunasema tuko na devolution. Na tulileta hii devolution tukisema tunatengeneza ukarabati ya kumaliza hii kitu ya kuangalianga juu. Sasa tena tumerudi huko juu atea, kila kitu ni juu na chini inaendelea kufanya nini?
Kuharibika.
Kuharibika, imeharibika kabisa. Leo hii angalia, nilikaa chini na wazee wakaniambia, nenda ukamwambie wale wakubwa wa NTSA, matatu ile music iko nayo saa hizi, hata heri wakati wa mishuki. Sisi tunaangushwa hata kwa matatu kwa sababu ya ile speed ya kushuka, na wewe ni mtu mkongwe, hawana hata hiyo heshima kidogo. Walilia sana, na nikawaambia nitawaita kwa National Prayer Breakfast, nyinyi wenyewe mwambie huko, msiseme ni sisi. Wasiseme tena ni sisi tunasema. Wakarudi wakaniambia, na pia mutusaidie kwamba tunapewa saa zingine madawa mingi sana, mingi. Ukikunywa hii unasikia hii inaenda hivi hivi. Tunataka tujue quality ya madawa zetu iko bado na ubora ama iko na kuna tatizo bit. Hizo vitu zote. Sababu wanasema wakati wa kitambo hata kama ni hii dawa yao ya diabetic, mtu alikuwa anakunywa anasikia nafuu. Leo hii lazima uikunywe, ni kama chakula pia. Wakasema wale sisi wa kitambo haikukuwa hivyo. Kwa hivyo wako na maswala pia wao wakongwe, baba zetu, babu zetu wanajiuliza hii ni ile nchi ile ile tu tulikuwa nayo ama kuna mengine.
Ingine.
Hii kitu ya pombe tusionee mzaha, tujue tuko na shida kubwa. Na mimi nataka ya ajabu ni kwamba hata ukipiga na simu yako ile pombe unakunywa hivi, saa zingine unashindwa hii chupa ndio imetengenezewa hapa, alafu tukaletewa kutoka kwingine hii kinywaji, ama tumetengenezewa ya ukweli, ama iko na tatizo. Aha, ukipiga hivi unashinda hata kodi yake haileti, unashinda hii ni ile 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 hii watu wanakunywa. Ningependa wewe mnayependa kunywa hizi kali kali, piga kodi ujiangalilie na utafute original, ndio usije ukakuje hii cancer, hii liver challenges, hii magonjwa mengi chronicles tunapata, tujikinge nayo. Na mimi nataka niombe magavana, nimeona juzi mkimaliza miaka 10 mnaanza kutafuta kazi. Si basi muachane hii vitu yote. Hii sarakasi ni ya miaka 10 tu, na pengine hata kwa hiyo miaka 10, 5 wananchi wanaweza kukutoa. Ni bahati unamaliza miaka 10. Lakini ukimaliza ukiwa bado naona wengine wamerudi seneti, sivyo? Mnapigania nini huko? Nyinyi wanasiasa wote kazi yenu yazunguka tu hivi. Wacheni kupigana, saidianeni. Mungekuwa mnakaa chini, Gavana Gladys Wanga ile kitu na mheshimu nayo. Hata kama hamulengani ama mmuelewani, lakini angalau mtakaa chini. Wabunge wote mtakaa chini, mtakubaliana kwamba tunataka kufanya kazi. Magavana wale wengine kaeni chini. Mkikaa chini viongozi wote wa hiyo eneo, mtakubaliana na mtatengeneza maeneo yenu. Lakini ya mwisho namuomba mtutengeneze master plan ya county government za Kenya Angalau kuwe na vitu viwili, vitatu, vinne vinafanana. Mkenya akitembea anaona, niliona hii Kakamega, naona. Gavana wangu, CS wangu Oparanya alitengeneza Kakamega kabisa. Yaani ukitembea unaiona. Sasa gavana wangu wa saizi, kusema ukweli mbele ya Mungu na si ati na ubaya, sijaona.
Mm?
Sijaona. Mahali Oparanya aliwachia stadium hapo. Mahali Referral iliwachiwa hapo. Mahali sijui nini iliwachiwa hapo. Ya Nairobi County tutapiga gavana Sakaja, tumpige, tumpige, lakini atatuambia niliwaanzishia chakula ya watoto. Saizi nimekubaliana na national government, wache tuone zile barabara tutatengeneza. Na mimi nataka nimwambie zingine unatengeneza, zingine unawachia pia KeRRA wa kutengenezea drainage huko mashinani. Kura wanajua kutengeneza hizi za huku juu. Huko mashinani unahitaji drainage, my governor, wakutengenezee. Kubaliana na KeRRA wakutengenezee pia huko na uendelee. Garbage ndio tunamsukuma nayo, lakini akianza kuifanya kwa magavana wote tumekuwa tuna haya matatizo. Tunataka mmoja yule atatuonyesha kumbe hii inaweza fanywa, hii inaweza fanywa, hii inaweza fanywa. Yangu ni kusema Wakenya, Mungu awe nasi, atupe neema ya kuipenda nchi yetu Kenya. Mimi namwombea Mheshimiwa Rais, na nikasema kuanzia Januari siwezi mtusi. Unapomwombea mtu haumtusi, unaambia Mungu neema ije tuone mabadiliko. Amejaribu sana ya Nairobi, namwambia kuna zile vitu alituambilia zimekuja zingine, watoto wanatarajia mabasi zao sasa zifike, na mimi najua akipata hela atatupatia. Lakini tupendane Wakenya, tupendane na tusichukiane sana na tusitusiane sana.
Haya.
Mimi nitaleta mswada wa kubadilisha kidogo masuala ya social media, kwamba watu wakipatwa na msiba wowote, ajali ya barabara, kabla familia wenyewe hawajatoa hiyo, haustahili wewe mpaka uwe na consent ya familia. Jambo la pili, huwezi kutengeneza video yako na masuala ya familia wale wamekuwa bereaved kama hawajakupatia consent. Jambo la tatu, kwa periodic review ya human rights imesemekana Kenya watoto wetu tumewafanya watoto wasichana, tuko na child prostitution, tuko na pornography mingi, na hiyo inasemwa sasa na zile nchi zilitufanyia review juzi tu kwa periodic review yetu ya human rights. Na sisi kwa kweli tumewacha sana kwa social media, tumekubali watoto kufanya very many sexual moves, tunaangalia tu, tunacheka, tuko na wale tunakuja uchi tu. So mimi nauliza, hii sheria yetu ilikuwa ya pornography, kwani tuliitupa? So lazima irudi kwa social media, tuache hizo, tuendelee na vitu mzuri ya social media. Mungu awabariki sana na muwe na wiki njema.
Radio Citizen.
Radio.